Siku ya jana, baada ya vijana wenye hasira kali waliokuwa wamebeba mwili wa mwalimu na mwanaharakati wa mitandaoni aliyeuawa Albert Ojwang kuchoma sehemu ya kituo cha polisi cha Mawego, mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma amewatetea vijana wa eneo hilo huku akijitenga na tukio hilo pia. Kupitia kwenye akaunti yake ya X, zamani Twitter, Alhamisi jioni, Mbunge huyo mashuhuri alidai kuwa wahusika waliojitokeza kituo hicho ni wahuni waliosafirishwa kutoka Nairobi. Wahuni walioteketeza kituo cha polisi cha Mawego walisafirishwa kutoka Nairobi, Kaluma alidai. Kaluma aliwatetea kwa nguvu wanafunzi wa chuo cha ufundi cha kitaifa cha Mawego na jamii nzima ya Homa Bay, akisisitiza kuwa hawakuhusika kwa uharibifu wa kituo hicho cha polisi. Kwa mujibu wake, vijana wa eneo hilo wamekuwa wakiishi karibu na kituo hicho kwa miaka mingi, wakiheshimu maafisa wa polisi, kushirikiana nao na hakuwa na sababu ya kuchoma kituo hicho. Wanafunzi wetu wa Mawego na wale kutoka maeneo yetu hawakuchoma kituo. Wameishi na kituo hicho kwa miaka yote, hata baada ya kijana wetu Albert Ojwang kuuawa, Kaluma aliongeza. Katika tukio la kushangaza hapo jana mchana, vijana wenye hasira walichukua mwili wa Ojwang na kwa mamia yao wakafanya maandamano hadi kituo cha polisi cha Mawego ambako alishikiliwa kwa mara ya kwanza kabla ya kuhamishiwa Nairobi. Vijana hao walikuwa wakidai haki kwa kifo chake. Video zilizozagaa mitandaoni zilionyesha jeneza likibebwa mitaani, waombolezaji wakipeperusha mabango na kuandamana hadi kituo cha polisi alikozuiliwa Ojwang. Inaripotiwa kuwa maafisa wa polisi walikimbia eneo hilo kabla ya umati kufika na kukiacha kituo bila ulinzi. Kile kilichoanza kama maandamano ya amani kilibadilika na kuwa vurugu baada ya vijana waliokuwa wamejawa na hisia kuchoma moto kituo hicho cha polisi. Moto uliteketeza ofisi muhimu ikiwemo ya mkuu wa kituo OCS pamoja na nyaraka muhimu kama kitabu cha matukio, Occurrence Book na taarifa za mashahidi. Polisi wa ziada walifika baadaye, lakini hakuweza kuokoa vitu vingi kutoka kwenye majivu ya kituo hicho kilichokuwa kikiteketea. Ojwang alikamatwa nyumbani kwa baba yake mwezi uliopita na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Mawego kabla ya kuhamishiwa Nairobi, ambako alifariki akiwa mahabusu katika kituo kikuu cha polisi, yani Central Police Station. Vurugu hizi zimetokea huku taifa likisubiri mazishi ya Ojwang yaliyopangwa kufanyika leo Julai 4 katika kijiji cha Kokwanyo, kaunti ya Homa Bay. Katika taarifa nyingine, mwana blog kutoka huko nchini Kenya Ndiangui Kinyagia amejitokeza hadharani baada ya kutoweka kwa zaidi ya siku 10. Kinyagia aliripotiwa kutoweka mnamo Juni 22 mwaka 2025 kutoka nyumbani kwake eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu. Kutoweka kwake kulichochea hasira kote nchini na kuzua taharuki mitandaoni na hata miongoni mwa wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Mwanablog huyo hata hivyo, siku ya jana alijitokeza na kujisalimisha katika mahakama kuu ya Mlimani jijini Nairobi baada ya kuwasiliana na jamaa zake kutokea eneo lisilojulikana, akieleza kwamba alikuwa amejificha kwa kuhofia usalama wake baada ya kudai alikuwa akitafutwa na maafisa wa upelelezi DCI. Hii hapa ni SnS Management.